Nyago-man na Follow Bugatti wapo njiani wanatembea safari moja. Wote kwa bahati mbaya wakadondosha shilingi 10,000 na inatakiwa tu 10,000 moja iogotwe. Wote waogote ya nani?
Moja ya Follow.
Kwa nini?
Sababu ni msanii wangu.
Ni msanii wako. Wewe ndo manager wake.
Eh.
Yasta TV.
Yes, uhali gani ndugu mtazamaji wa Yastar TV, kwa mara nyingine tupo maeneo ya Mtoni na tupo na wadadada hawa ambao unawaona mbele yako wanafua. Bwana, ishu kubwa ni kwamba hawa wanadada ni mashabiki zake na Follow na wana mengi ya kutueleza baada ya Follow kuweza kumchukua Bibi Pili ambaye ni mke wake wa pili. So wana mengi sana na kikubwa na issue ile ya Nyago kwenda Dar es Salaam akawa nini vitu mingi kama hivyo, wote watakwenda kutuambia. Mimi naitwa Simon na behind camera yupo Yakobela. Mambo sawa?
Landisha sa kwa po.
Mambo mengine
Mambo safi.
okay. Kati ya Follow na Nyago-man, wewe ni nani unakuwa unashabikia sasa?
Napenda zangu Follow.
Unampenda? Kwa hivi ulichukia baada ya kumuoa ule demu mwingine?
Hapana.
Ulifurahi?
Eh.
Unampendeaga Follow nini hasa?
Miziki yake na gisi alivyo.
Yukoje? Maana mpaka umpende, yani yeye yukoje eh?
Ipo sawa na kacheka na watu na iko tu vizuri.
Okay.
Na ndio yakampendea tu hicho.
Ni verse gani ambayo unakuwa unapenda kutoka kwa muziki yake?
Muziki gani nakapenda? Muziki nakapenda. Kama yake mwimbo bono bolamwe. Kama hivyo bo ene wango bo ene mera walu. Na zingine tu zote.
Hebu kama wewe kama shabiki wake kabisa, hebu imba sehemu moja ambayo Follow inakuwaga inakukosha kwenye nyimbo yake. Iti sehemu Follow akimbaga hii kuna huu wimbo unakuwaga unanikosha sana.
Kama brother samahani sikia naitwaga Follow. Kama hivyo tu.
Yaani kujitapa ndo kuna kuwaga. Akiwa anajitapa ndo unakufaga kaka. Ngoja kwanza nihamie hapa. Ngoja kwanza nihamie hapa. Niulize kwanza hili swali.
Mie tena.
Wewe wanakuitaga nani kwanza?
Unatambuka huyo?
Wewe wanakuitaga nani?
Mie Anje.
Anje. Anje, hebu simama kwanza. Simama kwanza. Tuulize swali. Tuulize vizuri. Hivi ikatokea Nyago-man na Follow hapo njiani, wote wakadondosha shilingi 10,000, wote waogota 10,000 ya nani?
Wote. Nitaogota zote.
Kwa nini? Na wewe ni mshabiki wa Follow.
Ye, uliuliza kwanza aje?
Nyago-man na Follow Bugatti wapo njiani wanatembea safari moja. Wote kwa bahati mbaya wakadondosha shilingi 10,000 na inatakiwa tu 10,000 moja iogotwe. Wote waogota ya nani?
Moja ya Follow.
Kwa nini?
Sababu ni msanii wangu.
Ni msanii wako. Wewe ndo manager wake. Wewe ndo manager wake.
Mimi nake mshabiki.
Wewe ni mshabiki wake. Hivi ni nini ambacho unapendaga kutoka kwa Follow?
Mie? Napenda tu nyimbo zake.
Akimzungumzia Follow vibaya.
Nasikia vibaya.
Vibaya. Yaani ukisema vibaya ndo aje kwanza vibaya?
Nasikia tu huzuni tu anamsema.
Unalia. Unaliaje?
Eh.
Wanaume wawili wamekuja kukutongoza lakini Follow ni watatu. Na hao wawili ambao wanakupenda washakupa kila kitu na mali washaweka kwenu, na Follow ndo amekuja kukutongoza leo, unafanyaje?
Namkataa.
Unakataa Follow?
Namkataa yule ambaye anakataa fedha.
Wote wawili.
Eh.
Unaenda kwa Follow. Hivi ulijisikiaje Follow baada ya kuoa?
Nijisikia tu vizuri.
Kwa ulikuwa utamani aje kukuoa? Kumbe umpendi.
Nampenda tu.
Kiaje?
Nampenda tu zake tu mwimbo.
Imba wimbo mmoja wa Follow.
Mie. Kuimba tena? Sio kina sauti hata kuimba.
Hiyo hiyo.
Nisha sawa.
Follow hajawahi kufika Dar es Salaam. Nyago-man alifika WCB. Wewe ulijisikiaje kwa Nyago-man kuweza kufika WCB?
Huzuni.
Kwa nini sasa aswa unategemea Follow akifanye na ile afike pale?
Mie. Napenda naye hata pafike.
Afanye nini?
Naye aende aimbe.
Atapafika? Aimbe wimbo gani?
Napenda ndimba tena na Mondi. Gisi Nyago alimba na Chino na yeye ndimba sana Mondi.
Atoe ngoma na Mondi.
Mm.
Hiyo ndio unapenda.
Eh.
Okay, sema kitu kimoja ili follow kule kwenye iko afurahi.
Napenda kwa gisi tu alioa.
Napenda kisa leo.
Mm.
Lakini tunakumbuka follow na mke mwingine.
Najua.
Kati ya ule sasa Ami Queen na Pili Queen, nani ambao unamkubali?
Amepini. Napenda wote.
Wote.
Mm.
Lakini ule wa kwanza alisemaga eti follow kwa kina nani?
Na kwa kina nini?
Na nani huku ndio maana aliendaga kwao.
Mandevu.
Huku nani?
Nini?
Kwa gine nini? Ipo. Eti kwa gine afanya vizuri.
Anaga nguvu za kiume.
Ndio maana aliendaga kwao.
Eh.
Ni kweli?
Hapana, sio vizuri.
Sio vizuri.
Uongo.
Ni uongo.
Eh.
Follow akina
Mm? Ako vyote.
wewe ushaga wae kuna nini naye?
Hapana.
Sasa ulijuaje kama kuna
Eh. Najua tu kwa sababu ingekuwa hana angezaa mtoto.
angeza mtoto?
Mm.
Hivi sasa nataka nikuulize swali moja la mwisho. La mwisho kabisa. Hapo uko na nguo?
Niko na nguo.
Nguo ambazo umevaa kweli.
Eh.
Zote zina rangi ngapi?
Kila rangi. Nina kila rangi.
Ngapi?
Hata sita, hata 20.
Hapa kwenye bega kuna red na hapa kuna blue. Ipi nyeupe kati ya hizo rangi mbili?
Hapa kuna nini?
Kuna red na hapa kuna blue.
Eh, blue ndio nyeupe.
Blue ndo nyeupe.
Mm.
Blue ndo nyeupe. Bwana alikuwa na Simon BMG na hao tulikuwa nao mashabiki wa Follow Bugatti. Kwa wakati mwingine, bye bye.
Yastar TV.